Hongera sana na karibu tena Tanzania, nyumbani kwako hapa.
Asante sana. Yeah, I feel very good to be home.
Nimefurahi sana kuona umerudi na taji. Ulikuwa kwenye mashindano ya Miss Polo. Tuambie ilikuwaje, lakini pia wewe ulifikaje hapo ambako unapata hilo taji?
Yeah, the experience was nice. Tumepata kuona mataifa tofauti tofauti, kujifunza vitu tofauti tofauti. Well, the good thing ni kwamba tunatakiwa tu kuwa na confidence kwenye chochote ambacho tunafanya. So literally the confidence is what has made me be where I was na kukubaliana na changamoto zote na kuamua kuzipingana nazo, kwa sababu haikuwa kitu rahisi. Tunashindana mataifa 24. So literally Africa tukiwa mataifa manne tu, so kidogo ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na the confidence I've put in myself that I have to bring back the title.
Sure.
That's what has made me be here today.
Yeah. Kuna watu ambao walikuwa ulitrend sana mitandaoni wakajiuliza Miss Polo ni mashindano gani haya? Hebu waambie sasa kidogo Watanzania waweze kufahamu mashindano haya, lakini pia uambie Watanzania nini ambacho unakileta kwenye jamii baada ya kutoka Dubai sasa.
Well, Miss Polo ni mashindano ambayo yana support beauty, at the same time yana support sports na education. So actually to me nilikuwa driven zaidi na upande wa education kwa sababu kitaifa niko tayari na initiative ambayo naiendesha ambayo inaitwa Jikubali, which inatafuta jinsi ya kutoa changamoto kwa vijana, watu wazima, watu wa marika yote ili waweze kujiamini na kuweza kufanya vitu sahihi katika jamii na kuweza kufanya talenti zao zikaweza kufanya kazi na kusaidia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo that was the reason why I chose to go to Miss Polo. And it is a good platform and there is more to come. I believe tuna mazuri mengi ya kuja kuyaonyesha kwenye taifa langu.
Nimepata taarifa kwamba umekuwa Miss kiongozi kwenye masuala ya tourism, masuala ya utalii. Hem, tuambie kidogo namna ambavyo umepeperusha bendera ya utalii ya Tanzania huko kwenye nchi za watu.
Well, nchi yetu ina vivutio vingi. Nchi yetu ni nchi ambayo ina sababu zote za kuja kutembelewa. Kwa hiyo kwangu mimi I was very proud na nilikuwa niko tayari kabisa na nimeweza kuonyesha how beautiful our country is, na nahisi ndio maana wakaona nastahili kupewa taji hilo.
Okay.
Yeah.
Rai yako sasa kwa warembo ambao nao ni wanapenda umisi lakini pia wanatamani kupata hizi opportunities ambazo wewe umezipata.
Wajiamini, wasimamie kile wanachokiamini, kwa sababu kila ndoto inaweza kuwa kama tu utaifanyia kazi.
Sawa. Dira ya hii Jikubali kwenye jamii?
Ni kuhakikisha nagusa maisha ya wanajamii wote wa Tanzania ili waweze kufikia malengo yao, kama mimi ambavyo nimeweza kuachieve hili dogo, nao pia waweze kuachieve ya kwao.
Okay. Sasa tuone tutaona lini ikianza kufanya kazi kwenye jamii moja kwa moja.
Well, I should say stay tuned because nimerudi na moto na hatukai, hatupoi, hatuboi.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Kama una lolote la kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakupenda na wameanza kufuatilia baada ya kuona umevaa hilo taji.
Kitu kimoja tu, support yenu, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaweza kwenda bila watu, na wahitaji sana, na naomba siku zote muwe pamoja na mimi. Thank you.